Mpe kisemeo aseme anachotaka kusema. Anasema ameshasema sana, hajasikilizwa. Ulikuja mpaka Bukoba tukapishana. Mpaka Kigoma ulinifuata. Hebu mpeni nafasi aseme wazi kabisa nimsikie. Haya kisemeo. Haya kisemeo. Haya kiseme hicho tumsikie. Mimi nataka kuidhinisha, nataka kufungua maadhimisho.
Kwa jina naitwa Diana Pamba.
Ndiyo mama.
Nilitekwa na askari wa Shinyanga naitwa Kennedy, akajifanya mfanyabiashara wa madini. Kumbe ni askari, wakanipeleka hadi Kolanda kwenda kuniua. Aliyenisaidia ni mdogo wangu kupiga simu. Wakaniuliza kupigia simu hiyo ni nani? Nikamwambia ni mdogo wangu, hata namba zao nimeziacha nyumbani. Basi baadaye wakanizungusha mpaka Shinyanga mjini vichochoroni, nikaanza kusulubiwa makofi mwili mzima, nimeenea makofi na huu mguu. Na pesa akachukua milioni 19 kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 zungushwa.
Mwaka jana mwezi
wa 5 tarehe 26.
Hao waliokuwa wanakuzungusha ni wakina nani?
Huyo askari na mfanyabiashara mmoja wa madini ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwenye mashine.
Unawafahamu hao askari?
Wapo mpaka sasa hivi, hata IGP analijua ili IGP nilimsumbua.
Mpaka leo hii wapo. Ndio.
Mpaka DCI yote wanalijua.
Wanajua.
Kila siku nahangaika. Kamanda Janet juzi hapa ananiambia ameihukumu kesi polisi. Kila siku namwambia ipeleke mahakamani hataki.
Ndio mama. Ndio mama.
Maisha yangu ni magumu na wadogo zangu wanasoma. Nalisha na watoto wangu wanne.
Huwezi kuishi kwenye maisha magumu kwenye serikali yako ya awamu ya 6.
Mpaka sasa hivi hali yangu ni polisi ni mdogo, natembea kama najificha.
Ndio.
Nimekuwa kama tena ndege wanne.
Haiwezekani ukajificha, lazima ufanye kazi zako kwa uhuru.
Wakati mimi ni mzalendo, ndio maana nimesema niende kwa baba nisaidie Majaliwa na mama Samia.
Haya, njoo sasa mama.
Nisaidie mimi.
Nenda kwa IGP. IGP simamia hili. Haya mama aratibiwa afike pale. Tukishamaliza hapa basi ataonana na kiongozi mkuu wa jeshi, asaidiwe, atuhakikishe usalama wake unakuwa mkubwa, asiishi kama anavyosema, aelewi kama yuko kwenye nchi yake, aishi kama yuko ndani ya nchi yake. Sheria tunazo, kila mmoja ana haki ya kuishi na lazima atendewe mema. Baada ya kusema haya na hili kwenda kwa IGP, sasa natamka kwamba maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa mwaka 2023 yamezinduliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.